And now the government has begun an economic empowerment program targeting bodaboda operators and small-scale female vegetable traders, commonly referred to as mama mboga, with the first fundraiser for the two groups taking place in Kiambaa, Kiambu County this evening. Approximately 10 million shillings was raised, with President William Ruto himself contributing 3 million shillings at the function that was led by Deputy President Professor Kithure Kindiki and Kapseret MP Oscar Sudi. But as NTV's David Muthoka reports, allegations that the function and other recent church donations by government leaders could be avenues for money laundering are rife.
A huge crowd of bodaboda operators and small-scale traders gathered at the Karuri High School in Kiambaa constituency, Kiambu County, eager to receive money from a section of President William Ruto's allies. The so-called inaugural bodaboda and mama mboga economic empowerment was attended by Deputy President Professor Kithure Kindiki, National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, his Senate counterpart Aaron Cheruiyot, MPs Oscar Sudi and John Njuguna Kawanjiku, among other leaders belonging to President Ruto's faction in the ruling UDA party. The two-hour event saw DP Kindiki donate 5 million shillings, including 3 million shillings on behalf of his boss President Ruto, while MPs Sudi, Kimani Ichung'wah and Alice Ng'ang'a donated 2 million shillings, 1 million shillings and 500,000 shillings respectively.
Semeni Mama Simba.
Other lawmakers present contributed between 1 million shillings and 100,000 shillings, with the total donation estimated at 10 million shillings. The leaders defended President William Ruto's mid-term performance, urging Kenyans to be patient as the Ruto administration works hard to address the tough economic times.
Yule wakati nyinyi mlikuwa na yule viongozi wenu walikuwa, wakati kuna changamoto mnatuambia patieni time kiongozi, wacha ang'ang'ane, mpatie time, let's give time to leadership. Wakati yetu wako na shida mnasema must go. Netige.
Mumeenda panda mahindi, umeongoja, imevunwa, imepelekwa kwa store, imesiagwa, umeweka ugali kwa meza. Wakati ugali umefika kwa meza, mtu anakuambia tupige teke hii ugali, twende tutafute ingine, hatujui. Hiyo inawezekana hiyo?
Lakini Rais Kenyatta alitusukuma kiasi. Akakuja Rais Moi na yeye akatusaidia kiasi. Akakuja Rais Kibaki akatusukuma kiasi. Akakuja Rais Uhuru akasukuma nchi ya Kenya. Na sasa Rais William Ruto vile vile kama rais wetu wa tano atahakikisha kwamba amepeleka Kenya mbele, aisongeshe mbele, hata kubali ati miaka yake ile mmempatia iishe na amewacha Kenya mahali ilikuwa wakati amechukua.
The function, as well as recent donations to various churches by government leaders, have however elicited debate, with allegations already rife that the donations could be avenues for money laundering.
I'm sure mulisikia Rigathi Gachagua akisema ya kwamba Kenya inatumika kama center ya wizi wa gold ambazo zinauzwa, zinatoa hiyo pesa ambayo ni pesa chafu inaitwa money laundering. Na hiyo pesa nyingi ndio tunaletewa on top of the vehicles, ndio unaona rais akipeana ovyo ovyo, ndio unaona akituma hawa akina Sudi na wale wengine walete kwa makanisa.
Najua nimesikia mwingine hapo nje anasema ati sisi ni watu ya money laundering, sijui nini. Hiyo ni yake. Ile mtu tunasafu ni Mwenyezi Mungu. Si ni kweli? Ukitoa unatolea nani? Mwenyezi Mungu.
The two lawmakers differed at PCEA Githunguri, where another debate on whether leaders should be allowed to speak in church or not ensued.
The atmosphere these days is very bad. Mnaweza mkasema jambo mkaona watu wanatokea huko tujue waje na hatutaki.
Na hao watu wote tumekuja nao ni wazee wa kanisa, wengine kwao ni wa vikundi, hata Mheshimiwa Sabina ni wa CWA ya Catholic.
The stances are an indication that leaders on the side of government will not only continue to use the pulpit for politics, but also continue to give hefty donations, including the so-called bodaboda and mama mboga economic empowerment programs that are likely to continue despite the controversy.
This event comes barely a week after President William Ruto completed his tour of the Mount Kenya region and is seen as a political move by the government to ensure that it doesn't lose any more popularity in the region ahead of the 2027 general elections. David Muthoka, NTV from Kiambaa constituency, Kiambu County.